Once again tena kupitia Bona TV Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic. Kama kawaida tunakuwa tunakuletea zile information zote ambazo zinahusu watu maarufu, wasanii, hususan kwenye Bongo Movie, Bongo Flava ama kwenye tasnia yoyote ile, lakini limradi unakuwa ni maarufu, si tunakaa na wewe na kuweza kukuhabarisha. Pointi ya msingi basi, like, subscribe ili uweze kupata nyingine zaidi tofauti na hii ambayo leo nakuletea. Tuko na Madebe Lidai, Nabii Mswahili, wengi tunamfahamu kwa majina yote mawili. Tuko naye kwenye Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic. Usiondoke, tuna mengi sana ya kuzungumza naye Madebe Lidai. Hakikisha basi unatega sikio kwa makini kuweza kujua kwamba Madebe ana nini siku hii ya leo. Habari yako?
Safi ndugu yangu.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa na Mungu amejalia uzima. Nimeuona mwaka huu. 2020 wanasema.
Labda kwa mwaka 2019 ulioisha, kuna vitu gani ambavyo ulitamani kuvifanya halafu ulivifanya, lakini kuna vingine ulitamani kuvifanya haukufanikiwa?
Nilivyotamani kuvifanya, kwanza nilikopo na mpango wa kutengeneza kijiji changu. Na kitu kingine ambacho nilitamani kukifanya ambako sikufanikiwa, nilikopo na mpango wa kuanzisha kabila langu. Sasa nikakwama katika kutafuta watani wa suggest ili mradi niendelee kujua watani wangu wao. Najua kabila lina process, ndio kitu ambacho sijafanikiwa. Lakini mwaka 2020 nawaahidi watu kwamba nitakuwa na kabila langu, kabila jipya.
Labda project sasa za mwaka 2020 au mipango tukiachana na 2019 uliokuja nayo ni ipi na ipi mengine?
Kwanza 2020 lazima tuungurume na wali wangu, kwa sababu nimegundua kuna matatizo makubwa kabisa katika ndoa. Unajua ndoa inamuhusu mtu aliyebalee, yani binadamu na mtu aliyebalee wanafaa kufunga ndoa. Kwa hiyo mwaka 2020 cha kwanza watu lazima wakae wajue kwamba kuna series ya Wali Wangu ambayo itapatikana katika platform zote. Yani kuanzia platform ya DVD, platform za Apple, YouTube, yani zote itapatikana Wali Wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kutakuwa na bonus nyingine za sinema, single movie tutazielezea, lakini kikubwa ni Wali Wangu tunaenda kuelezea watu waliobalee.
Kuna mtu anaangalia interview anasikia Wali Wangu, labda kwa uchache series ya Wali Wangu inawakusudia wanandoa kwa staili ipi?
Unajua ndoa ndo shule ngumu sana kufaulu. Ndio maana vyeti vyake unapewa kwanza, alafu mitihani inafuata. Na ndoa jinsi ilivyo, inawezekana wewe leo ukasema kwamba ndoa bwana imenishinda. Umeelewa? Kwa mfano kama kitu alichozungumza Stamina hapa kati kwamba amejuta kuingia kwenye ndoa, lakini kuna watu wanaongeza wake watatu huko. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndoa nayo ina changamoto, na ukijiona unaanza kubwaga manyanga maanake bado hujakomaa. Ila ukikomaa utajua misingi ya ndoa. Kwa hiyo katika ndoa kuna mambo mengi sana. Unajua unaweza ukajiuliza kwamba leo nataka nioe mwanamke, mwisho wa siku naenda kuishi na mtu mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo Wali Wangu ndio maana nawaambia, waambieni wali wale waje wale wali wao na wali waliwa. Kwa hiyo nani Wali Wangu ndio series bora katika maisha ya ndoa. Inafundisha katika nyanja tofauti tofauti. Na tumefanya hivyo kwa sababu tumegundua kwamba wapo wengi ambao hawathamini wala hawajui ukubwa wa ndoa, kwa sababu ndoa ni kubwa kuliko yeye aliyezaliwa, kwa sababu Mungu kaiamrisha. Ndio maana unaweza kumkuta mtu ambaye ana pesa nyingi, anaenda kumuamsha labda mfanyakazi wa ndani akafanye kazi ambayo mwanawe wa kike baadaye itamwamuru afanye. Unamwamsha akapika, ampikie mtoto wa kike, kumbe mtoto wa kike mwisho wa siku anatakiwa aolewe. Akishaolewa anaenda kufanya kazi zile zile. Kwa hiyo kumboresha mfanyakazi ni kufeli kwa wewe mwanao. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba inawezekana leo ikawa mwanaume kafundishwa sana kuheshimu na yani kafundishwa sana adabu na heshima kuliko kutafuta hela. Alafu anaenda kuoa mwanamke ambaye kafundishwa sana kutafuta hela kuliko kuheshimu. Kwa hiyo hapo katika ndoa kuna kupona mitazamo miwili tofauti na ukakasi. Kwa hiyo ndoa inakaribia kufa kwa mapema, kwa sababu wewe unavoenda unataka uheshimiwe kama mume, kumbe yeye kafundishwa kutafuta hela, kwa hiyo anatakiwa ata hela. Na wanawake wanakuambia kabisa mimi nimetumwa wewe unihudumie. Kwa hiyo tayari mwanamke huyu amefundishwa kutafuta hela zaidi kuliko kukuheshimu wewe. Kwa hiyo katika ndoa kuna mambo mengi sana ambayo tutadadavua, watu wafuatilie tu Wali Wangu.
Labda wakati unaandika series ya Wali Wangu, kuna pia miongoni mwa visa ambavyo vya ndoa uliwahi kuviona katika jamii halisia ukaamua pia kuingiza kwenye series ya Wali Wangu, au ni miongoni mwa mafundisho ambayo unayatoa?
Mimi nimepitia changamoto nyingi sana mpaka hapa nilipofikia.
Na bado haitoshi, kuna vitu vingi nimeviona. Aidha nimeviona kwa rafiki zangu, nimeviona kwa ndugu zangu. Kwa hiyo vile vitu nikawa natafuta namna sasa ya kuelezea watu kwamba katika ndoa kuna kivuli kimejificha. Hiki kilichojificha ni nini sasa? Tunataka tuwaeleweshe sasa watu. Sasa kuwaelewesha, nikaona njia ambayo nilionayo ni kupitia picha jongefu, watu wajue kwamba katika ndoa kuna matatizo haya na haya na haya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviona, vingine nimevipitia, vingine yani unajua ndoa ndo bomu kubwa sana kuliko bomu hilo la Al-Qaeda. Ndoa ikikulipua inaweza ikakufanya, kwa sababu mwanamke ndiye mtu pekee ambaye anatakiwa akutajirishe au akufilisi. Umeelewa sijui? Na mwanaume ndiye mtu pekee ambaye anatakiwa atafute sehemu ambayo anaweza kujihifadhi, akatulia, akatajirika au akafilisika. Ndio maana wazee wa zamani walienda mbali zaidi, walisema katika kila mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mwanamke. Lakini bado walishindwa kugundua kwamba katika kila anguko la mwanaume pia nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo sasa kuwajenga wanawake, ya jukumu letu sisi wanaume la kwanza ni kupunguza vilio vyao, wanawake wakawe bora, wakajue misingi ya kwamba umetoka step moja kwenda step nyingine, we ni nani. Yani mfano kwamba inawezekana leo ukawa baba unamwambia mwanao, we kuanzia leo mimi nataka uwe mwigizaji kama mimi. Tayari baba unakosea, kwa sababu mwanao naye ana hatua zake. Yani teknoloji inaama, utandawazi unakuwa mkubwa, inawezekana katika ule utandawazi wewe huwezi kufika, wewe unatakiwa umboreshe kutokana na yeye mwenyewe jinsi anavyotaka. Sasa kwenye ndoa inatakiwa masikilizano. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikosewa nyuma ambavyo wazee waliviweka katika zama zao, vinatakiwa vitoke. Tusio tunaboresha katiba ya nchi, katiba kuna vitu kwenye ndoa nayo inatakiwa vitoke ili watu wawe free zaidi, kwa sababu sasa hivi mtu akiishi na mkewe mwaka mmoja kafanya kitu kikubwa sana, au mwanamke kuishi na mume mwaka mmoja kafanya kitu kikubwa sana. Wanawake wanatafuta sana hela kuliko kutafuta ndoa. Hawajui kama heshima ipo kwenye ndoa. Hata kama ukiwa bilionea, kama hujaolewa utatukanwa tu. Na wewe hata kama ukiwa umebalea alafu ni mkubwa kiasi gani, haujaoa utatukana tu. Ndio maana ilifika hatua kuna wengine wakawa wanabariki ndoa. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna mengi sana inatakiwa ni tuelekeze, tukiwa kama tumepewa dhima ya kuonesha picha jongefu na watu wanaifuatilia, ndio maana tunazama huko. Kwa hiyo vingi nimeviona, vingine nimevipitia, kwa nitavielezea vizuri sana katika picha jongefu.
Sawa. Labda na Madebe, kwa mpaka sasa umeshapitia ndoa ngapi?
Kwa mimi mpaka sasa hivi nimeoa mara tatu. Tuseme nimeoa mara nne.
Umeoa mara 4, I mean wanawake 4. Na labda changamoto pia ulikutana nazo mpaka ikafikia kuoa wake 4, na pia umezungumza kwamba kuna vitu vingine umevipitia ndio mpaka ukaandika series ya Awali Yangu. Miongoni labda hata vitu vitatu ambavyo ulivipitia kwenye hizo ndoa vyako vikubwa ni kitu gani na kitu gani na kitu gani?
Unajua vitu viko vingi, lakini kikubwa cha kwanza nilichokipitia kwamba unaoa alafu unatakiwa ukomae. Kitu cha kwanza nilichojifunza kwenye ndoa kwamba ukioa mwanamke mwenye umri wa miaka 25 inatakiwa miaka 25 mingine ndio umuelewe, kwa sababu kifupi ni kwamba mwanamke haeleweki. Unanielewa sijui? Kwa hiyo inakugharimu sasa miaka 25 mingine ndio yule mwanamke upate kumuelewa. Vitu vingi sana nimevipitia kwenye ndoa, hususan katika masuala ya wanawake wa sasa hivi. Ukioa, cha kwanza wao hata kama utamfundisha namna gani mkiwa ndani, yeye ataenda kuamini sana mziki wa taarabu au mziki ambao unaenda kufanya kitu ambacho wao wenyewe hakijui kuliko yale mafundisho aliyofundishwa. Unaweza ukamfundisha kwamba akija mumeo umpokee, huko akaja kusikia mafumbo tu, umpokee wa kazi gani? Kwa hiyo mwisho wa siku akaamini lile fumbo kwamba yeye umpokee wa kazi gani, na asifanye hiyo misingi, akajiona kama ni yupo katika hali ya utumwa, kutokana kwamba sasa hivi utandawazi unawapeleka kwamba wanatakiwa wawe haki sawa. Maana yake ni kwamba wanavunja sasa misingi ya Mungu, tafasiri ya haki sawa, yani kama mimi naoa na yeye aoe. Unanielewa sijui? Yani mimi nafanyaje na yeye afanye ili muwe katika haki sawa. Wanatoka katika majukumu yao sasa hii. Ndio maana leo inafika hatua tunakupo na wanawake ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutoa mimba kuliko sadaka au kutoa kitu ambacho Mungu anakibariki. Lakini wao wanakuwa madaktari kabla hata hawajaenda katika mafunzo yenyewe, wanakuwa na power kubwa sana ya kutoa mimba, kufanya vitu ambavyo unaona kabisa havimpendezi Mungu. Leo unaweza ukaoa mwanamke mmekutana baa. Sasa kitu nilichojifunza ni kwamba kama mlikutana baa, jukumu lako la kwanza ni kumuondoa lile eneo kwanza, alafu mfundishe namna ya kuishi naye yeye. Vinginevyo atakutawala, kwa sababu kama umemkuta baa, kesho ukienda ukimkuta tena baa, ukianzisha complain atakwambia wewe si umenikuta hapa, ndio maana ukanipenda. Kwa hiyo navyo vyanzo vya kupata wanawake lazima vizingatiwe.
Kwamba unatafuta mwanamke kwa eneo gani ili uishi naye. Bana, mimi nimemkuta labda katika sehemu ya ibada, basi huyo mtu ataendelea kuabudu kwa sababu pengine alimuomba Mungu ili apate ndoa, Mungu akabariki. Na ndoa ndio kitu pekee ambacho kinaleta heshima duniani, hakuna kitu kingine zaidi ya ndoa. Pesa hii inaleta wadhifa, unaonekana kwamba una wadhifa mkubwa, lakini kama ukiwa na pesa afu hauna ndoa, bado unaonekana una matatizo. Yaani ukianza kusema bwana yule bwana bilionea, lakini inaonekana kuna tatizo kidogo, ndio maana haoi. Kwa hiyo watu wanaanza kukutafasiri katika muundo wa matusi. Lakini ndoa ndio kitu kikubwa. Hata kama ukiwa fukara lakini umeoa au kuolewa, basi utaishi maisha mazuri sana ya kucontrol ndoa yako, kujua maisha yanaendaje na kupiga hatua. Hata ukifika kwa Mungu huko kidogo anakupokea kwa sababu ndoa ameibariki, nayo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu aliviagiza, kimojawapo ni ndoa baada ya wewe kubalehe.
Okay. Labda kwa ufupi, ndoa yako ya kwanza ulikaa muda gani, ya pili na ya tatu?
Mimi ndoa ya kwanza nimekaa kutoka 2009, mimi nimeanza kuoa mpaka 2013. Kwa hapo ukijumlisha kama miaka 4 hivi. Miaka 4. Ndoa hii ya pili haikukaa sana, nilikaa kama miezi 6 hivi hadi 7. Ndoa ya tatu nadhani 2016. Ndoa zilizobaki bado ninazo kwa sababu sasa hivi nina wake wawili.
Mke wa pili. Okay. Mke wa pili ambaye umemuoa, kuna watu wanaamini, kuna watu hawaamini. Kuna watu wanaamini ni movie, kuna watu wanaamini kweli. Tuliona picha na Chanuo ambaye ni msanii wako ambaye umeigiza naye. Labda pia kupitia Bona TV ungetuweka wazi, mke wa pili ndio Chanuo ama vipi?
Yeye ndio mke wangu wa pili ambaye Chanuo, ambaye jina jingine anaitwa Mama Boss, kwa sababu tumefanikiwa kuzaa mtoto mmoja kabla ya ndoa, anaitwa Boss.
Kabla kufika kwa boss, kwanza tusubiri Chanuo, labda mahusiano yako wewe na Chanuo yalianza baada ya kufanya naye kazi hizi za uigizaji ama yalianza before ya uigizaji ndio mpaka mkajikuta tayari mmeingia kwenye ndoa?
Yaani kitu kingine ambacho inawezekana mimi nikawa nakosea ni kwamba mimi naoa wanawake ambao nimekaa nao muda mrefu kwenye mahusiano. Kwa mfano kama Chanuo tangu mwaka 2009, yani kabla ya ndoa ya kwanza mimi niko naye. Umeelewa sijui? Hata mke wangu wa tatu naye kipindi na ndoa yake na ndoa ya kwanza kipindi unajua ujana na mambo mengi sana unakusanya, ndio nikaoa. Kwa hiyo mimi nakaa naoa wanawake ambao nimedumu nao katika mahusiano. Kwa hiyo nawajua, najua huyu nina uwezo wa kumbadilisha akawa hivi, akawa hivi, kwa sababu nikupo na uwezo wa kumtengeneza awe mwanamke wa aina hii. Ndio maana nikishindwa basi naamua kuacha, kwa sababu katika imani yetu sisi Mungu kaeka na talaka ili kupunguza mambo mengine. Kwa hiyo naamua kuacha. Lakini Chanuo tupo katika mahusiano tangu mwaka 2009.
Labda toka 2009 umeoa wake watatu, Chanuo upo naye kwenye mahusiano. Kitu gani kilikuwa kinapelekea labda msifunge ndoa na yeye? Au labda unapokuwa unafunga ndoa yeye Chanuo bado hujafunga ndoa kwake, ilikuwa nini anaongea haswa haswa? Labda anahisi hauko serious naye ama yeye mwenyewe alikuwa hayuko bado kuolewa?
Unajua ni kitu kibaya sana kuingia katika mahusiano ambayo hujui yanahusiana nini. Hiko ni kitu kibaya sana yani, ambacho katika kosa katika maisha ambayo hata wewe nakufundisha usiingie katika mahusiano ambayo hujui yanahusiana nini. Kwanza unatakiwa ujue, umeelewa? Hata ukishindwa kwamba nilijua ila kuna kitu hiki nilikuwa sijakijua ndio maana nikashindwa, lakini haiwezekani vitu vitatu vyote uvijui. Kwanza kulikuwa busy, umeelewa? Yeye akawa busy, alafu vile vile alikuwa bado hajakomaa kiakili ya kwamba kujitambua kwamba yeye ni nani. Unaelewa sijui? Yeye alijikuta tu, unajua unajikuta tunazaliwa yeye mwanaume. Kwa hiyo ili uwe mvulana, ili uwe mwanaume sasa inabidi ufundishwe kutoka katika uvulana kwenda katika wanaume ili ujue kwamba. Na msichana naye anazaliwa tu anakuwa mtoto wa kike, anakuwa msichana. Alafu sasa ili aje kuwa mwanamke inatakiwa afundishwe sasa kutoka katika usichana kuwa mwanamke, ndio ambaye huyu mwanamke. Unajua hata wigi hizi kuna kipindi mawigi yalikuja, lengo kuu lilikuwa ni kuboresha urembo kwa wasichana. Lakini sasa hivi mawigi yanakuwa, yani utakuta msichana anavaa wigi kama kujitambulisha kama yeye msichana. Yaani maana yake ni kwamba nje ya wigi huwezi kumjua huyu msichana au ni mtu tu mwenye jinsia ya kike. Unanielewa? Kwa hiyo linakuja wigi sasa kujitambulisha, sio awe mzuri, hapana, au labda kuboresha uzuri alionao. Linakuja wigi kujitambulisha kwamba yeye ni msichana, vinginevyo huwezi kumjua mpaka avae wigi. Ndo kazi ya wigi. Na ndo maana nasema hivi, hata mwanzo Kuna vigezo ambavyo vyangu mimi mwenyewe alikuwa bado hajavifikia. Kwa hiyo nikawa najaribu kumtreat, yani tunasema wenyewe Waingereza unamseti hivi, unamseti hivi anaelekea, unamwacha kidogo, unamseti hivi, najua huyu anafaa kuwa mke. Kwa sababu kipindi unamseti huyu, kuna wengine ambao unawaseti unaona hawaelekei kabisa na wala hawataki na washajenga mifumo yao hiyo. Kwa hiyo unavyomseti huyu anapokuja kuwa mke, ndo nikaamua kumuoa.
Kwa hiyo rasmi Madebe una wake wawili. Sawa, labda kwa upande wa watoto, kabla tujafika kwa boss, jumla ya watoto wako wote ni wangapi?
Ana watoto wanne. Kuna Shedraki, kuna Yusra, kuna Faima na Bosi.
Sawa. Bosi ni mtoto ambaye umezaa na Chanuo. Labda kwa nini mtoto ameitwa Bosi? Au kuna jina lake jingine au mabosi ndio jina lake halisi?
Hili ndio jina lake halisi na nimemuita Bosi kwa sababu kuu tano. Sababu ya kwanza, mimi ndo niko na mamlaka ya kumuita jina. Sababu ya pili kwamba hatoweza kujiita kifupi, ataendelea kuwa Bosi. Sababu ya tatu, hata kama itafika hatua atabadilisha dini, basi ataendelea kutumia jina lile ambalo halina udini, ataendelea kuwa Bosi. Sababu ya nne kwamba watu wenye roho mbaya yani hawatoweza kumuita kwa sababu hawawezi kukubaliana na iko kitu. Kwa hiyo wataonesha wazi kwamba wao ni watu wenye roho mbaya, hawawezi kumuita. Kwa hiyo atawajua wangapi wana roho mbaya, wangapi hawana roho mbaya. Sababu ya tano ni kwamba hata kama atakosa pesa, basi atakuwa na wazifa wa kuheshimiwa katika hii dunia. Kwa hiyo mimi baba nitakuwa nimebariki. Sababu ya sita ni kwamba ni kuongezeza bonus kwamba jina linaumba. Unanielewa? Kwa hiyo jina linaumba. Kwa hiyo kwa mfano kama Wandengereko wana kawaida watoto wao kuita matatizo, kumuita shida, hauwezi kufanikiwa kwa sababu tayari wewe ushambatiza, jina linasimama kama zindiko. Kwa hiyo jina linaumba. Kwa hiyo mimi nimeamua kuweka zindiko kwa mwanangu kwa jina hilo. Na sababu ya mwisho ni kwamba hata kama utamuita Bosi Madebe utaendelea kuniita mimi. Yeah.
Sawa. Pia turudi sasa kwenye kazi. Madebe ni msanii pekee ambaye unafanya movie, unafanya series, lakini unaamini kwenye kusambaza mwenyewe kabisa. Haujawahi kupeleka kwa Muhindi kama mwenyewe ulivyoongea. Labda unaamini kitu gani haswa kusambaza kazi zako mwenyewe?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua ukisambaza mwenyewe kuna fursa. Kwa mfano leo mimi na promote ORG mifuko, maana yake wale watu wenye mifuko walijua kabisa kwamba bidhaa yao nina uwezo wa kuiweka katika DVD yangu kwa sababu mimi ndo mmiliki wa ile filamu. Unanielewa sijui? Kusambaza mwenyewe kuna fursa nyingi sana. Yaani kwanza kuna fursa kuweka tangazo, mtu akitaka kuweka tangazo katika DVD maana yake atakufuata wewe. Kusambaza mwenyewe kuna fursa ya kwamba kile kitu ni chako. Yaani unabeba maana halisi ni chako. Mimi sipendi kuwadanganya Watanzania. Haiwezekani niandike mimi producer alafu mwisho wa siku ile content ya mtu mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mimi nakuwa producer kivuli tu, kwamba nimeproduce kitu ambacho sio changu. Kwa hiyo nimeajiriwa kuproduce, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo sababu nyingine ni kwamba unajua filamu ni bidhaa ambayo haichachi. Kama nitakosa leo, siku nyingine nitapata. Nikifa mimi, wanangu watarithi. Unaelewa sijui? Mzazi mzuri ni yule ambaye anamrithisha mwanawe biashara. Lakini ukiacha vyeti kwenye hii dunia, mwisho wa siku ni kwamba wanao hawawezi kulisi vyeti. Ukiwa unafanya kazi ya kuajiriwa, maana yake ni kwamba mfano tu ukiwa mlinzi, ukifa ndani ya dakika 5 bosi kishaweka mlinzi mwingine. Lakini ukiwa unafanya biashara, kwa mfano kama ndo hivyo, yani maana yake ni kwamba hata wewe ukifa wanao watalisi ile engo na jambo litaenda vizuri, utaacha katika mazingira mazuri ukiacha rasilimali hizo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinanifanya mimi nisambaze mwenyewe kuwa kama distributor. Na ndio maana mpaka leo hizi filamu zote zinazoonekana ni zangu mimi. Kwa hiyo maana yake mtu yoyote mwenye project yoyote ambaye anakuja kutaka tufanye, maana yake lazima akutane na mimi. Media zinazofunguliwa wanataka content lazima mimi niende. Yani maana yake kwamba wakikubaliana na content yangu tunakaa mezani tunaongea na mimi. Sio tena kwamba atoke Muhindi eti huko ambaye content nimefanya mimi niseme bwana hizi zote za Muhindi au labda za Mwarabu au za Mchina fulani hivi ambaye anatakiwa umpelekee, kwa kitu hakipo. Ndio maana nataka katika misingi ya mimi kutengeneza sinema, yani kufanya filamu ya mtu inaniwia vigumu kidogo kutokana kwamba mimi nitahitaji mkataba mrefu, labda tukubaliane katika asilimia au labda kwa sababu condition yote ya filamu naijua. Na vile vile nimejifunza vitu vingi, nimepita sehemu pakubwa sana. Leo nikitoa Filamu naanza kutoa Uganda, Rwanda, Kenya na nakuja kumalizia Tanzania. Sio kitu kidogo. Maana yake nimepita changamoto nyingi sana mpaka kufikia hapa tulipo. Ndio maana leo nakwambia ni kwamba hata mtu anataka kutangaza bidhaa yake anasema ili niweke katika filamu za Madebe ambazo watu wengi wanaziangalia kwenye magari, kwenye sehemu tofauti, lazima nikutane naye mwenyewe. Kwa hiyo nazalisha tena bidhaa nyingine na kuuza watu wengine, tunagawana riziki na watu wengine kama jinsi ilivyo.
Sawa. Madebe, una jina kubwa sana tayari sasa hivi sana, lakini ni msanii ambaye haujikwezi, hauna kiki, unaishi maisha ya kawaida kabisa. Ni kwa nini?
Leo nitoe mfano wa Mbwana Samatta. Mbwana Samatta kimpira kwa Tanzania katusua, lakini ni mtu wa kawaida kila utakavyomuona. Umeelewa sijui? Yani kusemea semea maendeleo ni uvivu wa kufikiria cha kusema. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo unaamua usemee maendeleo yako kwa sababu hauna condition nyingine. Unaelewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi usemee semee, ni kwamba unaanza katika hustling, unaachana na wale watu hustling, unasema mimi nina duka kubwa najikweza, yani ni kwamba natembea kipao mbele afu una kitu chochote. Na watu wengi wanaosema hivyo vitu hawana hivyo vitu. Ndio maana leo hata hizi application zinazokuja kuchukua filamu Tanzania zinaenda kuwatafuta wasemaji, sio wenye content. Ndio wanapopotea hapo. Kwamba mtu hana hata content moja ndio yeye anakuwa msemaji mkubwa, ukimuuliza yako iko wapi? Hana. Wenye nazo hatusemi kwa sababu wanaona. Na ni kitu kibaya sana katika maisha kuwa unasema. Umeelewa? Acha, yani mimi namjua Rambo. Sijawahi kumuona anaongea. Mimi najua Rambo kwa ajili ya kazi zake. Sylvester Stallone Rambo. Namjua Van Damme kwa sababu ya kazi zake. Lakini ukimjua kumjua msanii wa Bongo, awe anaongea ongea tu, ende manake hana material ya utekelezaji kufanya kitu bora. Kwa hiyo kazi yake inakupo ni kuongea. Na hata mimi ni washauri wasanii wengine ambao wanaokuja, tunajitahidi kuwatengeneza wasiwe wasemaji. Umeelewa? Wawe watendaji. Wafanye watu waone, tujue kabisa kwamba hapa kuna Fidodido au labda hapa kuna Chanuo, kama hivyo tunavyosema kwamba tumeona kazi yake kuna Chanuo. Sio Chanuo asimame aseme mimi jue mimi queen, mimi hapana. Kwanza uzuri hausemewi. Mtu unavyosema wewe mzuri, tafsiri yake unajishuku, kwa sababu katika kundi la wabaya kuna mzuri wao. Kwa hiyo inawezekana ni mzuri katika wale wabaya. Kwa hiyo nawe umejitokeza kuwa mzuri. Na wanafalsafa wanasema ukijiona una akili sana basi upo na wajinga. Ipo siku ukikutana na wenye akili wewe ndio utakuwa mjinga wao. Kwa hiyo mimi nafanya watu waone, sio niseme ili watu wasikie, kwa sababu kwanza kijinsia inanikandamiza. Wanaume tunapenda sana vya kuona, ndio maana wanawake wanajichubua. Na wanawake wanapenda sana vya kusikia, ndio maana wanaume tunawadanganya. Unanielewa sijui? Mimi natakiwa nione. Umeelewa? Sio niwe nasikia sikia tu, mwisho wa siku nitadanganywa kama mwanamke. Kwa hiyo nitakuja kuingia katika, ndio mwisho wa siku leo tunapata wasanii ambao ni wazuri katika muonekano, sio wazuri kwenye kazi.